Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imeendelea kuboresha miundombinu ya mawasiliano katika maeneo ya mikoa na pembezoni baada ya kuzindua mnara ulioongezewa uwezo katika kijiji cha Longido mkoani Arusha. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa mnara huo ulioongezewa uwezo kutoka 2G hadi kwenda 3G, meneja wa Tigo kanda ya kaskazini Lilian Mwalongo amesema kampuni hiyo itaendelea kuwekeza ili kuhakikisha wananchi wengi wanafikiwa na huduma za mawasiliano ambazo ni muhimu kwa maendeleo.
Ombi letu kwa serikali yetu kwamba itaendelea na kazi nzuri ya kutuwekea mazingira bora ya uwekezaji kupitia sheria, kanuni na taratibu rafiki wa kufanya biashara, ili hatimaye Watanzania ambao ndio wateja wetu waweze kufikiwa na huduma zetu kwa urahisi na kasi zaidi.
Kwa upande wake, mtendaji wa kijiji cha Longido Leio Laiza ameishukuru kampuni ya Tigo na kusema mnara huo utawezesha wananchi wa Longido kupata mawasiliano ya uhakika na hivyo kuchangia maendeleo yao na ya taifa kwa ujumla.
Naona ni fursa kubwa mno sana sana kwa Tigo. Tunashukuru tena kwa niaba ya wananchi wa Longido kwa kutupa fursa ya kuhakikisha kwamba ni mnara wa 52. Sisi tunasema kwamba tumependelewa.
Nikiwa kijijini nikitumia Tigo, japokuwa nilikuwa kwenye 2G, lakini kwa inatusaidia, japokuwa ilikuwa ninapata kwa shida sana. Lakini leo tangia asubuhi naona nimewasha data, naona 3G iko vizuri.